Wa ibada yetu ya Kiswahili na wasalimuni nyote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu ni mwema na kila wakati Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Tunashukuru kwa sababu ya wakati huu ambapo Mwenyezi Mungu ametufikisha, ukiwa ni mwezi wa sita na ikiwa ni Jumapili ingine ambapo Mungu ametujalia tuione kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na tunapokaribia kumalizia huu mwezi ni siku chache tu zimesalia. Na kwa hivyo kuona kwamba Mungu alitubeba tukianza mwezi na sasa tunakaribia tamati ya mwezi huu, tuna sababu ya kuambia Mungu wetu ni asanti. Tungependa tukiwa kule nyumbani tushirikiane neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tutasoma kutoka Luka Mtakatifu sura ya 10 kuanzia aya ya 25 tuendelee mbele mbele. Luka Mtakatifu sura ya 10 na ni kuanzia mstari ule wa 25. Basi tusome ndio sasa tuingie katika huduma ya neno. Natazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alimuona, alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukiwa kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo. Tuomba Mwenyezi Mungu unene nasi neno lako, ni kwa sababu neno lako ni uhai na lipate nafasi ndani ya roho zetu. Tusiwe tu kusikia, lakini tusikie na tutende kama jinsi mapenzi yako yalivyo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi neno letu ni, ama mada yetu ya siku ya leo ni hali ya kuwaonea ama kuonea huruma majirani wetu. Kuonea huruma majirani wetu. Na ninaposema kuhusu jirani, wakati mwingine unajiuliza jirani ni nani? Kama vile huyu mwanasheria alienda kumuuliza Yesu Kristo, kumuuliza ya kwamba nitafanyaje ili ya kwamba niurithi huu ufalme wa mbinguni, urithi nipate uzima wa milele, ni yapi ambayo nitakayoyatenda? Na Yesu akamuelezea ya kwamba kile ambacho unahitajika kutenda ili kwamba ukapate kurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu ni haya. Si unajua Torati, si unajua sheria ya kwamba umpende Mungu wetu peke yake, Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda.
Amri ya kwanza Yesu Kristo anawaonyesha ni vile Israeli waliagizwa na Mungu ya kwamba Mungu ni mmoja, na kwamba huyu Mungu ambaye ni mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi yahitaji umpende, na unampenda kwa akili zako zote, unampenda kwa roho yako yote, kwa moyo wote, na hata kwa nguvu zako zote. Nguvu zako zote ni vile ile nguvu ya kimwili, afya, umpende, umfanyie kazi na ya kwamba uwasaidie wengine. Akili zako zote upende Mungu kwa akili. Akili ni kufikiria, akili ni kusoma neno la Mungu, akili ni kuwa katika njia za Mungu. Hivyo ni kumpenda Mwenyezi Mungu, na moyo wako uushibishe na neno lake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo kumpenda Mwenyezi Mungu. Na la pili, baada ya kumpenda Mungu ni kumpenda huyu jirani. Kwa hivyo huyu jirani ni nani ambao tunaongea kuhusu? Na Yesu amepeana mfano mzuri sana ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anatoka Yeriko, Yerusalemu kwenda Yeriko. Na unajua Yerusalemu ni mji wa Mungu mtakatifu, akaenda Yeriko, mahali ambapo kunajulikana ya kwamba kulikuwa kumetoka kahaba Rahabu. Kwa hivyo ni mji ulikuwa sio mzuri. Kwa hivyo huyu jamaa ametoka katika mji wa Mungu, katika njia za Mungu, akaenda njia zake. Na katika zile njia akapata na wakora na wanyang'anyi ambao hakika wa kwamba aliangukiwa mkononi mwake na akapigwa vibaya, akatiwa majeraha na akaachwa pale amezimia, hana la kufanya. Na wale ambao wanyang'anyi wakamnyang'anya kila kitu, wakampora simu, mali na nini, na wakahepa. Jamaa akaachwa pale, hana wa kumsaidia. Na tumeambiwa ya kwamba kuna watu aina tatu ambao walipitia pale ambapo yule jamaa alikuwa. Mtu mmoja alikuwa ni Mlawi. Na ninaposema Mlawi, ujue Walawi ni watu wa Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanaambiwa ya kwamba ukiona mtu ambaye mtu kama huyo uonyeshe matendo mazuri, lakini yule ambaye ni Mlawi alipitia kando, hataki hata kukaribia yule mtu, akapitia mbali, hakushughulika, akaondoka kando. Wa pili vile vile akaondoka kando. Lakini mtu wa tatu tunaambiwa kuwa ni Msamaria. Na unajua Msamaria na Wayahudi hawako wanapatana. Msamaria ndio alipitia pale, akaona jamaa amepigwa, amejeruhiwa, amekatakatwa. Msamaria ambaye alijaa moyo wa huruma. Msamaria alijawa na roho ya upendo na kusaidia, ambaye alimchukua akamwekelea kwa mnyama wake na akampeleka hadi kwa hoteli fulani. Na mwenye ile hoteli alipofika pale akamwambia, niangalie huyu mtu umtunze vizuri, na kile ambacho atatumia bili yote iweke kwangu. Naenda, lakini wakati nitarudi kile chochote ambacho atagharamia basi nitatoa kwa mfuko yangu. Kumbuka ya kwamba huyu Msamaria hawakuwa wanajuana na huyu jamaa, ni tu roho ya Mungu ilimguza, ni tu kuona, ni upendo wa Mungu. Wakristo wapendwa, tunaposikia mambo ya Mlawi, hebu jiweke Mkristiano pale. Mkristo na Mkristo ni matendo. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine anatuangalia, tunajiita Wakristo, tunajiita wokovu, lakini matendo yetu hayaandamani na hayaambatani na kile ambacho tunakiri. Ni matendo. Matendo yetu lazima ionekane vizuri, na sio tu kuwatendea tu wale ambao tunajua, sio wa nyumba yako tu. Na ndiposa Yesu Kristo akauliza, sasa kati ya wale watatu ni nani unafikiria alikuwa jirani mwema kwa yule jamaa? Na hakika akasema kwamba ni Msamaria. Na Yesu akamwambia kwamba basi nenda ukafanye vile ule jirani mwema alitenda. Kwa sababu matendo, hali ya kuingia katika ufalme wa mbinguni ni matendo. Sisi tunajiita Wakristo lakini hakuna matendo. Tunajiita tumeokoka lakini angalia matendo. Ninajietanisha na Mwenyezi Mungu lakini angalia matendo. Mkristo hujulikana kwa sababu ya matendo yake. Tusiwapende tu, tusiwatendee tu wale ambao tunajuana na wao wa nyumba yetu na wale wengine. Na tukisoma katika Yakobo, nikimalizia, Yakobo ndugu yetu anasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Dini iliyo sawasawa, dini iliyo kamili.
Wachana mambo ya kujiita hii ni wa dini hii, ni wa dini hii. Hapana, dini ambayo Mungu anaangalia, ambao haina takataka mbele zake, ni ile ambayo inawashughulikia wajane, mayatima, wale ambao ni wanyonge, wale ambao hawana lolote. Hiyo ndiyo dini ambayo Mungu anatazama. Wakati kama huu wa COVID-19 tuko nyumbani, tuko na majirani wengi wengi sana ambao wanatutazama, wanatuangalia. Naomba kwamba tuonyeshe matendo yetu ya huruma na upendo kwa sababu ya kupeana kile ambacho tuko nacho, na hiyo ndiyo dini ambayo Mungu atasema kwamba hakika hii ndiyo dini ambayo haina takataka, haina kelele mbele zangu, lakini ni dini ambayo inanipendeza nikiwa mbinguni. Mungu atusaidie. Tenda mazuri, nenda zako, kama vile mhenga alisema. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Asanteni sana kwa kutazama video zetu pale kwenye YouTube, unaweza subscribe na pia pale kwenye Facebook unaweza bonyeza like kwa link ambazo ziko hapa chini. Asante.